Wasafi imekuja na Wasafi Festival, kitu ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu sana. Kwa ufupi tu, nafikiri utakuwa umekaa umesikia story. Safari itakuwaje Wasafi Festival?
Unajua itakuwa kubwa, itakuwa bora kubwa, na nasema itakuwa bora zaidi kwa sababu imechukua muda mrefu sana hatujafanya kitu kama hichi. Nafikiri mara mwisho ilikuwa 2019 na festival, yes.
2020.
2020 mara mwisho. 19 ilikuwa 2020.
2021.
Sasa ile nguvu tumeipata. Ndio maana leo hii tumeamua kuja. Na ukiangalia tofauti, ukiangalia festival zile hata kwenye mabango haya wadhamini wanaona tofauti kabisa na sasa hivi. Sasa hivi unaona wadhamini wangapi wameingia, wapo wengi
Wamejaa hapo. Na naamini kuna wengine pia wataendelea kuongezeka.
na wengine bado wanataka nafasi kama hizo kuongeza. Kwa hiyo naamini ya mwaka huu itakuwa bora bora bora. Kwa hiyo wapenzi wa burudani, wapenzi wa Wasafi Media, wasiokopa Wasafi Media, wapenzi wa muziki, wapenzi wa kila msanii katika mikoa ambayo tutakayokwenda, basi naamini ukikosa kuja kushuhudia festival ya mwaka huu, basi umekosa raha za kumalizia mwaka 2023 wote.
Okay, sawa. Mmeanzia Mtwara. Mtwara kwa kina Harmonize. Mtafanya invitation na watu huko mkoani? Hiyo mikoa husika.
Unajua kuna kitu kimoja labda ni zungumze. Unajua hii ni media na media iko fair kwa mtu yote. Hii si jambo la Wasafi. Kuna Wasafi alafu kuna Wasafi Media. Hii ni media ambayo mkurugenzi wake ni Bwana Nasibu Abdul, sio Diamond Platnumz, Nasibu Abdul. Kwa hiyo inatamani na inapenda kufanya kazi na kila msanii. Sasa ubaya wa msanii mwenyewe kuwa tayari. Shauri mzuri. Kuna wengine wanaamini labda wengine mentality zao zinatia kabisa kwamba wao siwezi kufanya kazi na media fulani au tukio la watu fulani. Kwa hiyo mimi siwezi kudeal nao. Mwingine akaona kama mingi tukio hili ningeenda labda itakuwa kuna hivi na kuna hivi na hivi. Lakini media kama media wao iko fair na imefungua milango kwa msanii yote ambaye yupo tayari. Hata kipigiwa simu basi akiwa tayari basi anafanya kazi. Kwa hiyo yote ni mjua ya Tanzania hii. Basi media kama media haina chuki naye, haina beef naye. Sababu hata ukifuatilia katika mapeji ya media unaona kabisa wasanii wakitoa nyimbo zao wana support, habari zao wana support. Kwa nini katika matamasha yao wasihitaji mchango wao pia? Kwa hiyo wakiwa tayari kutoa mchango basi media ipo tayari kufanya nao kazi.
Okay, sawa. Ricardo ni kaka lakini pia ni mtangazaji. Muziki umechangamka kama umetiwa ndimu. Mwana alisema tuangalie muziki. Yaani kuna tweet kwa ametweet lakini kama kuchangamsha game nataka kuwa unafurahia kuona hivi vitu ambavyo vinaendelea. Diamond na Alikiba wamerudi katika nafasi yao za kushindana, kwa sababu na kipindi Diamond alikuwa amekaa kimya kupambania media yake. Unafurahia kuona hizi mambo?
Hakuna kushindana na kurumbana tu. Ushindani, kuna kushindana na kurumbana vitu tofauti. Nilichopenda sasa hivi kuna marumbano. Marumbano tu, lakini marumbano haya yanapeleka kwenda kwenye ushindani zaidi.
Sasa hivi hawashindani
Kuna marumbano. Unajua kushindana natakiwa mfanane kila kitu. Maana ya ushindani natakiwa mfanane kila kitu. Mimi nikupe mfano mmoja. Mimi mfano wangu napenda kutoka katika football. Wakati Messi na Ronaldo wapo kwenye peak ya kule La Liga, uliposikia ushindani wa Messi na Ronaldo ulikuwa mfano umelala Jumatano, unasikia Ronaldo kapiga hat-trick labda Jumanne hiyo. Ukiamka Jumatano, Alhamis tena unasikia Messi naye kapiga hat-trick. Si umeelewa vizuri? Mbona ushindani ulivyo? Ifika pindi ukikaa hapa hujui mbisha ni kitu gani, maana huyo Ronaldo anambisha Ronaldo anakuwa na fact na anambisha Messi anakuwa na fact. Sasa kuna wakati kuna kurumbana. Kurumbana ni wakati ambao mfano mmoja kwa kurumbana, wakati Simba ilikuwa inafanya vizuri kimataifa, Yanga ipo nyumbani. Ilikuwa ukikaa mshabiki wa Yanga kubishana na mshabiki wa Simba, nakuta mshabiki wa Yanga anachofanya yeye ni kuleta marumbano tu, sio kuwa na fact. Sishingia sana. Mwenzie anaongea fact. Sio mzuri. Kwa hiyo kuna kurumbana na kushindana. Sasa hivi tumefika hatua kwamba wasanii wetu mashallah wanarumbana vizuri tu kwenye mitandao ya kijamii.
kama tarabu vile jembe.
Wanarumbana vizuri. Sasa tunataka haya marumbano yabadilike kuwa ushindani. Sio vita, kuwa ushindani. Ushindani ambao tuone sasa hata mashabiki wao wanapokaa wabishane kwa fact kwamba huyu anafanya hiki, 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 huyu anafanya hiki. Unafahamu vizuri?
Hapo ndio inaita ushindani.
Hivi ukisikia point mtu asema kwamba sasa hivi kuna marobot viewers ama mtu ananunua trend, unamwonaje?
Hiyo vitu vipo. Hivyo vitu vipo. Na labda nikupe.
Kwa sababu yeye Alikiba alimwataki Diamond ananunua trending.
Hivyo vitu vipo. Tena sasa hivi hata ma followers yao wananunuliwa Instagram, hizi nini hizi, yaani vitu vingi vinanunuliwa sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu hata wenyewe unavyoona mitandao unaiona, mitandao ya kijamii unaiona sasa hivi. Washajua kwamba kuna biashara ipo ambayo watu wanapenda kufanya. Kwa nao wamefungua njia ambayo ya kununua inayo hiyo faida kwao. Kwa hiyo vitu vipo. Kwa hiyo msanii anaposema, ila inakuwa ubaya wake au tuweze kuona nguvu yako.
So
Kwa sababu utataka namba ambazo watu waone kwamba wewe una namba fulani, kumbe sio uwezo wako.
kumbe sio uwezo wako.
Baadaye utakugharimu wewe, lakini bora mtu ufanye mwenyewe nguvu yako mwenyewe.
Unajidanganya mwenyewe.
Watu sasa hivi wanafanya mpango wa kuongeza mpaka nini subscribe ya YouTube zile. Watu wanaongeza juu, mtu akafanya mpango sana labda milioni 4.
Yeah, ipo.
Yupo msanii mmoja hivi nasikia atakufanya mpango, anataka apate ile ifike mpaka milioni 16. Yaani inaonyesha tu, yaani tu apate.
Hapa pa Bongo.
Yupo. Na mtaona hiyo, na kwamba nitakwenda kupaza ndani hiyo. Mtaona hiyo anataka ifike milioni 16.
Konde Boy ni.
Sijui wapo utakutana wote, utakayemuona wote utajua nani msanii gani.
Sasa tumalize na hili hapa la mwisho.
Anataka ifike milioni 16.
Tumalize na hili hapa la mwisho. Diamond na Alikiba tuseme hawa ndo wanafaa kurumbana, lakini sio Diamond na Harmonize.
Nafahamu vizuri tena, narudia tena kwamba sasa hivi kuna marumbano. Unajua marumbano unaweza kubisha, unaweza kurumbana mtu yote na mfano mimi naweza kurumbana na nilio na labda mfano wangu, kwa mfano mmoja tu.
Labda Mwijaku,
Yaani mtu ambaye aliyokuzidi. Unaweza kurumbana na baba yako, ipo hiyo.
labda ufanye labda urumbane labda na Salim Kikeke leo hii.
Si kawaida, ila kushindana sasa na Kikeke. Itakiwa sasa mimi na kitu gani?
Mbingu na ardhi.
Mbingu na ardhi, kwa sababu ya mambo mengi ambayo kafanya mimi sikuyafanya. Kwa kuna kurumbana kawaida na kuna kushindana. Sasa sisi muziki wetu sasa hivi watu wanarumbana tu. Kushindana ni vile mwenzio anavyofanya. Nataka kukupa mfano mmoja. Uko ukisikia Messi kapiga hat-trick Jumanne, Ronaldo naye anakupiga hat-trick Jumatano, huo ndio ushindani.
Ronaldo kesho kutwa.
Lakini eti Messi apiga hat-trick, labda apiga moja, sababu ushindani marumbano. Au unarumbana tu na mtu mwenye fact. Kwa hiyo wasanii wetu sasa hivi wengi wanarumbana mashallah. Sasa tutoke kwenye kurumbana, tuje kwenye ushindani. Ushindani kuona mwenzio kafanya hiki na yeye fanya hiki. Mwenzio kafanya hiki, mfano kama ukiangalia mfano hii. Leo hii katika mziki wa Tanzania. Tanzania ukisema utaje top 10 ya wasanii bora Tanzania. Nikuulize hii swali. Top 10 utaje. Mtoe Diamond Platnumz, mtoe peke yake mtoe. Top 10 nitajie.
Alikiba, Harmonize, Rayvanny, Marioo, Jay Melody, Mbosso, Lavalava,
Zuchu.
Azu kwa wanaume tu, Zuchu ana nafasi yake.
Sasa kana sana naimba nasema kama Bongo Flava.
Wasanii wote. Basi kutoka Diamond kwa sasa hivi anafuatia Zuchu.
Mtoe Diamond, nakwambia nitajie. Sasa katika hao utaja huko kuna Harmonize. Maana kama ingekuwa ndo lugha ya uzazi tunasema mkojo wa nani?
Kwa Nasibu.
Kuna Zuchu mkojo wa nani?
Nasibu.
Lavalava mkojo wa nani?
Nasibu. Mbosso, Nasibu.
Mbosso. Nani mwingine huyu?
Rayvanny, Nasibu.
Rayvanny.
Kwa saba mpaka moja mpaka saba na
Kwa hiyo watano wote hao. Afu watu wengine wanatafuta wengine. Sasa huyo mtu utawezaje kusema anashindana na watu? Bali anarumbana nao tu, kuna kurumbana kushindana sheikh. Ushindani tuone sasa na wewe umefanya kama huku katika top 10 nayo na hapo labda watano, yani huku kati watano ni watano. Huu ushindani. La sivyo mnakuwa mnaruka. Game sisi na marumbano tu sheikh. Haina ushindani.
Kama tuko Pemba vile kwa taarabu.
Marumbano tu kaka. Ushindani hakuna kaka. Mtu kafanya hivi naye fanya hivi. Unajua unaposhindana na mtu atakuwa kushindana naye kwa kila idara. Mfano hayo mpaka mimi nikikaa mshabiki wako mimi nikisema nabishana sana huyu, nabishana fact. Sio kuna mpaka kuna fact na hiyo roho mbaya sasa. Sema ndio kwamba hey, mimi nifanya hivi, wewe hivi, kufanya hivi, kufanya hivi.
Okay, msanii followers kanzidi
Au mtu kila sehemu amekava yeye, kila sehemu amekava yeye. Mfano wake kwa mfano mwingine mzuri. Diamond anaweza akakata mwaka mzima asitoe nyimbo, si ndio? Lakini kija chati ya YouTube kwa mwezi ile. Chati ya YouTube kwa mwezi ile.
still the number one.
Kija anaongoza yeye. Sasa jifikirie. Huyu mtu ashindana na nani sasa?
Labda na maroboti yake na.
Kuna kushindana na kurumbana tu.
Okay.
Kwa hiyo watu wanapenda marumbano na Platnumz ili waweze kupata manufaa. Ndio hivyo.